Bwana, mimi nataka kuuliza, mbona mkutano za Linda Wananchi Wajaluo ndio kila mara wanakufa? Tunaona na tunajua ya kwamba hii kitu yote inafanyika katika hizi mikutano za Linda Wananchi, it is a script. It is a script. Kwa hivyo mimi ninawaambia Wajaluo, mchunge zaidi na hizi mkutano za Linda Wananchi. Hizi mikutano za Linda Wananchi zimechorwa kumaliza jamii mzima, zimechorwa kumaliza jamii ya Wajaluo. Kwa hivyo mimi ninawaomba watu wa Nyanza, Wajaluo, mkuwe rada sana, kwa sababu hao watu wamejitokeza na wanataka kufanya kila mbinu watoe karibu na William Samoei Ruto, na ndio maana unaona kila mahala wakienda mkutano yao unasikia Wajaluo ndio wane, kwani Wajaluo ndio waliwekwa dawa ya kukufa katika maandamano, katika mkutano? Bwana Sifuna, wacha kucheza na akili yetu. Wewe ni seneta wa Nairobi, wewe ni seneta wa Nairobi, fanyia wana wa Nairobi kazi. Sasa Nairobi inaenda kwa national government. Wewe kama seneta umefanya nini tangu chaguliwe? Umefanya nini? Ni nini wana Nairobi watajivunia ya kwamba Sifuna alifanya Nairobi? Kwa hivyo mimi ninakuomba, ninakwambia Sifuna, kama muta change tactics zenyu za siasa, juu tunajua hii sio siasa ya kawaida, hizi ni script yenye munajua ya kwamba ile wakati itafika tupatie mtu mwingine mwenye Wakenya wataki. Mimi ninajua Uhuru Kenyatta ni nini hakufanyia Wakenya. Uhuru Kenyatta ndiye alikuwa muuaji zaidi. Uhuru Kenyatta ndiye alikuwa mwizi zaidi. Uhuru Kenyatta ndiye alikuwa kila kitu zaidi. Sasa hii ndio yeye anawatumia mule, mnakuja na pesa ODM, mnataka kuvuruga ODM tena. Juu anajua mzuri Jubilee yake iliharibika. Kwa hivyo sisi tuko rada, na mimi ninawaonya, eh? Ninawaonya timu Linda Wananchi, mujaribu kukuja Nyanza, mujaribu kukuja Nyanza, huko ndio mtajua huyo mzee mnadharau ni nani. Huyo mzee mwenye mnadharau, hiyo ndio siku mtajua ya kwamba kumbe Nyanza hakuna wenyewe, hakuna watu wake. Mcheze tu mahali mtacheza, mcheze tu mahali mtacheza, lakini mkikuja Nyanza mtajua huko ndio kwa mzee. Hatuwezi fanya nini apata potea. Ati saa zile watu wengine wanaweka uongozi ati mambo iko sawa, lakini wakishaanza kufinyiliwa wanataka kuvuruga nchi, ati nchi iende kama nchi ya Kongo, nchi ya Ivory Coast, ndio sasa raha yao. Mimi ninawaonya, hii safari imeanza na hii safari haitapiga kikomo mahali popote mpaka 2027. Muruke, muende juu, muende wapi, Ruto ni two term. Hiyo mtu asiwadanganye, mtu asiwadanganye ati Ruto ataenda nyumbani. My friend, Ruto haendi nyumbani. Muruke, msiruke, mfanye nini? Mimi najua beti yangu ni William Samoei Ruto two term. Kama hutaki, hama Kenya. Kama hutaki Ruto, hama Kenya, kwa sababu sisi ndio tunajua mahali tunaelekea na hii nchi. Nyinyi hamtatuvuruga, tuko rada yenyu bumper to bumper. Hatutafanyiwa karata tena ya pata potea venye tulifanyiwa 2022, eh? Kwani Wakenya ni wajinga? Sifuna na timu yako yote Orengo, mnafikiria Wakenya ni wajinga? Sisi ni watu kuchezewa tu akili, kuchezewa tu akili ati oh, twende hivi. No, this time round tunataka power, na hiyo power ya mzee ndio inaenda kufanya kazi. Nyinyi vijana, najua mchezo yenyu inaisha hapa karibuni. This is just a passing cloud. Eh? Hizi vituko zote ni just a passing cloud. Eh? Hamwezi mkatuambia ati nyinyi mko na Gen Z. Kwani Gen Z gani wanapiganga kura jamani? Gen Z gani wanapiganga kura? Gen Z gani wanapiganga kura? Eh? Wako na kura ngapi Kenya hii hata ukihesabu? Juzi tulifanya litmus test, Mbeere North na Malava. Pale tulikuwa tunaona tu wazee ndio wanapiga kura. Alafu kazi yao ni kurukaruka kurukaruka na kukua idle kila wakati. Ati sisi ni Gen Z, Gen Z. Mtafute umaarufu na hao ma-Gen Z, lakini mjue ikifika wakati wa kura hamuna chenu. William Samoei Ruto atawakaranga mapema. Eh?
Atawakaranga mapema. Mimi niko na hakika nyinyi hakuna mahali mtaenda na hakuna mahali chochote mtapata Kenya hii mkiwa na hiyo nini, mkiwa na hiyo mwelekeo yenyu. Heri murudi chini, mukae chini na president, muhakikishie ya kwamba hapo mbele mambo itakuwa mzuri na mtavuruga nchi. Lakini mkiamua kuvuruga nchi, my friend, huwezi pigana na serikali. Serikali kama baba ndiye alipigana na serikali, baadaye ni handshake. Nyinyi ni nani, my friend? Raila ndiye alikuwa ndume. Nyinyi mnaweza jicopy paste na Raila? Hamwezi bwana, hiyo hakuna. Asanteni.